Kutoka katika kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 13 ndio maeneo ambayo Bwana ametupa tunatembea nayo kwa muda wa wiki 4 sasa. Ni maneno yanayohusu baraka za Mungu katika nyumba ya Ibrahim. Haleluya. Mimi na wewe ni uzao wa mteule wa ufalme wa Mungu, uzao wa kikuhani ambao Mungu ametuweka tuwe katikati ya ulimwengu uliojaa giza kuwa kama mianga na nuru. Nasi ni uzao wa Ibrahimu, tunayo haki ya kuendelea kuzipata baraka kutoka kwa Ibrahimu. Biblia inasema katika Mwanzo 33, 31 mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikonitia mafuta, ulikonitilia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka katika nchi uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Bwana ametupa, tumeendelea kuyatafakari. Ni kwa jinsi gani Ibrahimu amefanyika baraka kwa uzao wote, na hasa mataifa yote yamejibariki kupitia uzao wa Ibrahimu. Maana kupitia Yesu wote tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka tuangalie wale waliokuwa wa uzao wa Ibrahimu mwanzoni waliwezaje kuziteka baraka za Bwana? Waliwezaje kutembea chini ya baraka za Bwana? Iko siku moja tunapoendelea nitakwambia kwa nini Esau hakuwa na baraka za Bwana za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Yakobo alikuwa na baraka za Ibrahimu ambazo alitembea nazo. Nataka nikwambie, Bwana ametuonyesha ya kwamba mtumishi wake Yakobo alipokuwa anaondoka katika nyumba ya baba yake Isaka akimkimbia Esau, aliondoka akiwa na fimbo tu mkononi pamoja na mafuta. Biblia inasema akatembea akikimbia kama alivyoelekezwa na mama yake aende kwa mjomba wake Labani. Lakini Biblia inaendelea kutueleza alipofika njiani, wakati jua limekwisha kupunga, akafika sehemu akalala, akalichukua jiwe la mahali pale akaliegemea na kichwa, akalala usingizi. Biblia inasema ndipo usiku akaota ndoto, akaona ya kwamba iko ngazi ndefu imetoka mbinguni mpaka pale alipolala, naye anaona malaika wa Bwana wanashuka na kupanda. Alipoamka akastaajabu sana, akasema, hakika hili ni lango la mbinguni, tena hapa ni nyumba ya Bwana. Lakini alipokuwa katika kuona ngazi na maono yale, Biblia inasema katika ile Mwanzo 28 mstari wa 15, Biblia inasema Bwana akawa amesimama kule juu, akasema na kujitambulisha. Tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Tunaangalia jinsi ambavyo Mungu anajitambulisha. Anajitambulisha kwa Yakobo ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, tena mimi ni Mungu wa Isaka. Na mahali hapa utambulisho huu unamweka Yakobo mbali kwamba yeye si Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Japo Yakobo alikuwa ni uzao wa Ibrahimu, lakini bado haikufika hatua ambayo Mungu anaweza kujitambulisha, maana Yakobo bado alikuwa hajamkiri Mungu kama ndiye Mungu wake. Na mahali hapa tunaona baada ya kuamka akastaajabu, akaona hakika hili ni lango la mbinguni, tena ni nyumba ya Bwana. Akamwambia, hakika Bwana, kama utatembea pamoja nami, ukanilinda katika njia niendayo, ukanipa nguo nivae, ukanipa na chakula nile, na ukanirudisha kwa amani katika nyumba ya baba yangu. Anasema ndipo Mungu utakuwa Bwana wangu, na katika kila utakachonipa nitakutolea wewe sadaka ya fungu la kumi. Ndipo Yakobo akachukua jiwe lile alilolalia Akaliweka nguzo, akaimimina mafuta juu yake, na alipokwisha kuimimina mafuta akasema, hapa ni nyumba ya Bwana. Haleluya! Akaondoka akaendelea na safari yake. Siku ile ndipo Yakobo alitaka Mungu awe bwana wake, maana aliweka nadhiri ya kumfanya Mungu awe ndiye bwana wake. Na toka siku hiyo Mungu akaanza kushughulika na nadhiri ya Yakobo ili aweze kujiletea nafasi na uhalali ya kwamba Yakobo awe wake. Na tukazungumza kwa mapana ya kwamba Wakristo wengi leo hawajamfanya bado Mungu kuwa wao, kwa sababu wamezaliwa katika Ukristo na watoto wengine wamezaliwa katika wokovu, na wengine watoto wa wachungaji, wa wainjilisti, wengine wa manabii na mitume. Wanadhani kuzaliwa katika hali hiyo ni kwamba umekuwa tayari na Mungu yule ni Mungu wako. Mungu anajitambulisha, Mungu ni Mungu wa Isaka baba yako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, lakini hajajitambulisha. Yakobo alipaswa kutafuta jinsi ya kumfanya Mungu awe wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale akamwambia, ukinipa chakula nile, ukinipa nguo nivae, pia nikaenda kwa amani na ukanirudisha kwa amani, ukanipa urithi, mimi wewe ndiye utakuwa Mungu wangu, na katika kila utakachonipa nitakupa wewe sadaka au zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana siku hii ya leo ambayo Yakobo aliamka katika ndoto, ndiyo alikubali kuwa Bwana awe Mungu wake, akaweka nadhiri. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 31:13, Mungu anajitambulisha sasa kama ni Mungu wa Yakobo. Hajaja tena kama Mungu wa Ibrahimu, hajaja tena kujitambulisha kama Mungu wa Isaka. Alikuja kujitambulisha kwa vile vitu ambavyo Yakobo alitaka Mungu awe ndiye Mungu wake. Tazama, anasema katika Mwanzo 31:13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikonitilia mafuta nguzo, ukaniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, rudi mpaka katika nchi uliozaliwa. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikonitilia mafuta nguzo. Tukasema nini maana ya nguzo? Nguzo tukazungumza ni moja kati ya eneo ambalo Biblia inaonyesha madhabahu ya Mungu zilitengenezwa. Hata Musa alipokuwa akitengeneza madhabahu aliweka mawe kama nguzo 12 sawasawa na kabila 12 za Waisraeli. Na mahali pale tunasoma nini maana mafuta? Mafuta maana yake ni nini? Maana yake moja, mafuta ni sadaka. Lakini pili, mafuta ni ishara ya kuweka wakfu, kupatakasa mahali pale ili pawe pa Mungu. Ya kwamba Yakobo alipomimina mafuta juu ya nguzo alimwambia Mungu, na mahali hapa patakuwa ni nyumba ya Mungu, maana alimwekea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana anapotokea sasa anamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulipoweka nguzo mafuta, maana kule ndiko ninapokaa na kuanzia sasa ninatembea. Ukisoma Kutoka 25 kuanzia 1:3 mpaka 8 utaona jinsi Mungu anavyomweleza Musa ya kwamba waambie Wanaisraeli wanitolee sadaka, wale wenye moyo wa kupenda wanijengee madhabahu ili mimi nipate kukaa katikati yao. Kanuni moja ya Mungu kukaa katikati yetu ni kumjengea patakatifu. Nilikwambia Jumapili iliyopita ya kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, bali nchi Mungu amewapa wanadamu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kushuka katika nchi, zipo kanuni ambazo sisi tunaweza kuzifanya ili Mungu akakaa katikati yetu. Moja kati ya kanuni ambayo Mungu anaitaka ili akae katikati yetu, alimwambia Musa na leo anakuambia wewe, na alidhihirika kwa Yakobo, ni kumjengea Mungu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengi tunaona Mungu ana kiu ya kutembea na watu wake, lakini watu hawa hawatengenezi madhabahu.
Bwana anataka tujenge madhabahu, lakini yako mengi ya kujifunza kwa habari ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema ya Mungu nitaendelea kukufundisha kadiri ambavyo Roho wa Bwana anaendelea kunifundisha, nikuonyeshe ya kwamba Mungu anatamani kujenga madhabahu. Wako watu wengi wako katika umri huu, lakini hawajawahi kumjengea Mungu madhabahu, na wengine hawajui nguvu ya madhabahu, na ndio maana wakiambiwa washiriki katika ujenzi wa nyumba za Mungu hawaoni uzito. Lakini wapo wengine wanajenga madhabahu lakini si madhabahu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana si kila eneo anapomwita Bwana hiyo ni madhabahu ya Mungu. Si kila sehemu anaposema Bwana Yesu asifiwe ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtumishi wa Mungu amekuelekeza ya kwamba kuna wakati Mungu akamwonyesha baadhi ya makanisa na manabii wasio wa kwake na jinsi ambavyo uko uovu. Mungu akatazi wala Yesu akatazi kulitumia jina lake, lakini unalitumia ukiwa na maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine tumeshiriki kujenga madhabahu za uharibifu, madhabahu zisizo za Bwana, na bado katika kujenga madhabahu zile tumesubiri baraka za Bwana. Nitakufundisha, nitakuelekeza ili upate kujua nini Bwana anataka kuzungumza na wewe. Bwana anajitambulisha kama ni Mungu wa Betheli, kule ambapo Yakobo alimwekea nadhiri na aliweka mafuta ya nguzo. Aliweka mafuta kwenye nguzo ile, akamwekea wakfu ya kwamba pale nyumba ya Bwana. Nikakwambia umuhimu wa wewe kuwa na nadhiri. Wakristo wengi hawana nadhiri na Mungu, wanaishi duniani hawana mpango. Ukimuuliza hivi, wewe na Mungu mna mpango gani? Hajui anafanya nini, hajui anatenda nini, hajui anajibidisha katika kazi ya Bwana kwa jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ni jinsi gani ulijenga madhabahu? Lakini nikakwambia kwamba hata wakati ule Yakobo anarudi sasa, Bwana amembariki, yuko na matuo ya mifugo miwili, matuo mawili, mang'ombe, kondoo, punda, ngamia na wanyama wengi wengi na wajakazi wake. Bwana anamwambia rudi mpaka pale Betheli, pale nilipokutokea, ulipokuwa unamkimbia ndugu yako Esau, nenda kanijengee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ule alikuwa alijenga madhabahu kwa viwango alivyokuwa navyo wakati ule. Alichukua jiwe akamimina mafuta. Maana hakuna madhabahu pasipo kuweka wakfu, hakuna madhabahu pasipo sadaka. Maana Bwana anajua sasa amembariki, amekuwa na mifugo mingi, anayo sadaka ya kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Hana uwezo wa kumfanyia madhabahu nzuri. Nitakufundisha wakati fulani, iliwapa shida katika Hagai watu ambao Bwana walikuwa wanasema wanakaa katika nyumba nzuri zilizopambwa na mbao na miti ya mierezi, lakini nyumba ya Bwana ilikuwa katika hali ya kuharibika. Angalia, ujumbe wa Bwana ulitoka kwa nabii Hagai ukawaambia, mnasema huu si wakati wa kujenga madhabahu ya Bwana, huu si wakati upasao kujenga nyumba ya Bwana. Akasema, kateni miti mkapande milimani, mkakate miti mkaijenge nyumba ya Bwana, nami nitaifurahia. Angalieni jinsi ambavyo mmepigwa. Akawaeleza watu wakati ule walipigwa kwa sababu walikuwa wanaangalia nyumba zao, wanaangalia mali zao, lakini nyumba ya Bwana imekaa katika hali ya kuharibika. Usicheze na madhabahu ya Mungu. Na ndio maana tunaonaga watu ambao tunawafundisha kutumika mbele za Bwana wana michezo mingi juu ya madhabahu, wana michezo mingi. Na wakati mwingine tunapoamua kuwaonya na kuwachapa fimbo ya kuwasimamisha, wanaona kama watumishi wa Mungu ni wabaya. Hapana, haumjui Mungu anayekaa kwenye hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui hasira yake inapofurika inakuwaje. Kama ungekuwa unajua, kawaulize watoto wa Eli jinsi walivyofanya uasi kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu alikwenda akaharibu ile familia ya Na sanduku la Bwana likachukuliwa uteka mpaka huko kwa Wafilipi. Lakini kosa lilianzia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anaiheshimu madhabahu yake, na madhabahu haipo kwa ajili ya jambo lingine lolote, lipo kwa ajili ya kusudi la Bwana, wala si mradi kwa ajili ya kujichukulia sadaka, wala si mpango kwa ajili ya watumishi wa Mungu kupata pesa. Ni kwa ajili Bwana anataka kukaa katikati ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Miungu yote unayoiona ina kanuni moja: ili itembee na wewe lazima iwe na madhabahu. Ili ikae katikati yenu lazima iwe na madhabahu. Hata babu zetu na mabibi zetu walienda kwenye madhabahu wakatoa sadaka, na ile mizimu na miungu aliyoiabudu ilikaa katikati yao, ilikuwa na uhalali. Na ndio maana wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ya Kanaani, Bwana anawaambia neno moja: mnapoingia katika nchi hii, bomoeni madhabahu zao ambazo walikuwa wakiabudu miungu yao. Wewe jiulize, Mungu ana shida gani na madhabahu ya miungu mingine mpaka anawaambia bomoeni? Kwa sababu anajua ya kwamba kama madhabahu zile zitaendelea kuwepo pale, zitampa uhalali miungu ile kuendelea kukaa pale, na Mungu wetu achanganyani na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia Jumapili iliyopita ya kwamba Eliya akawaambia wana wa Israeli pamoja na mfalme Ahabu, akawaambia mtasita sita katika mawazo ya njia mbili hata lini? Ikiwa Mungu ndiye Bwana mwamini yeye, ikiwa Baali ndiye Mungu mwamini yeye. Akasema nikusanyeni manabii wote 400 ambao jumla walikuwa 850, maana nimebaki mimi tu wa Bwana. Akamwambia Ahabu, waleteni mpaka katika mlima Karmeli, kule mtajua ya kwamba nani ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia neno moja, Eliya hakufanya hesabu mbaya. Alikuwa anajua ya kwamba katika mlima Karmeli kulikuwa na madhabahu ya Bwana ilijengwa, ila ilibomolewa. Akajua nguvu ya Mungu ipo kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kama ukimtafuta mchawi leo ukamleta hapa ukamwambia piga madogoli yako hapa, fanya ndivyo zako hapa, itatokea. Haitokei hata kidogo. Atafanya vyote, atajikatakata. Ndivyo ambavyo wale manabii wa Baali 850 walipopelekwa katika madhabahu ya Mungu iliyoharibiwa, iliyovunjwa, akawapeleka pale, akawaambia fanyeni vyote, jengeni madhabahu juu ya madhabahu ya Mungu. Wakaita Mungu wao, wakajikatakata, wakafanya wanavyofanya, lakini Mungu wao akawa kimya. Si kwamba anakuaga kimya, waga na wajibu. Lakini kwa nini alishindwa kujibu siku hiyo? Ni kwa sababu amepelekwa kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa anaabudiwa na Mungu bado anatawala. Hata hapa Betheli tunaona ya kwamba haikuwa kwa bahati mbaya. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba japo madhabahu ya Ibrahimu haikuwepo, lakini babu yake ambaye ndiye baba yake na Yakobo alipotoka kule kwa baba yake alipoambiwa, alikuja akajenga madhabahu Betheli. Leo mjukuu wake Yakobo anapolala anaona ngazi inapanda na kushuka na malaika wa Bwana. Mbona hawakupanda na kushuka alipokuwa nyumbani kwao? Umewahi kujiuliza kwa nyumbani kwao alikuwa halali? Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio ilikuwa madhabahu ya kwanza ambayo Mungu aliingia agano na baba yake. Ni kwa nini alikaa miaka yote mpaka anafika umri wa kuoa hajasikia sauti ya Bwana, hajasikia Mungu akiongea? Lakini leo anaondoka anafika Betheli pale ilipojengwa madhabahu ya kwanza na Ibrahimu baba yao, analala, anashangaa, anaona maono na Bwana anamtokea akimwambia juu ya baraka za Ibrahimu na kwa jinsi gani atakavyombariki na atakavyotembea naye na kwa jinsi gani anapoona malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kanuni ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki sana kukaa hapo kwa ajili ya kukomboa wakati, Lakini natamani nikupeleke kwenye eneo moja upate kujifunza kitu kipya. Soma Waamuzi 6 ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea hapo kwa maneno machache au mengi kama ambavyo Roho wa Bwana atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Waamuzi 6 katika ule mstari wa kwanza, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mstari wa 7, kisha ikawapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani. Mstari wa 8, Bwana akamtuma nabii aende kwao wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifanya machukizo mbele za Bwana. Biblia inasema Bwana akaghadhibika, akaweka chini ya utumwa wa Midiani kwa miaka 7. Na utumwa ule ulikuwa ni mzito katika Israeli, maana watu wale walikuwa wakiingia Israeli wakati wa mavuno, wanachukua mavuno yote na wanyama wote, wanawaacha wakiwa wana kitu. Na hata wakati mwingine wana wa Israeli walifika hatua wakajenga maandaki kwa ajili ya kujificha, maana hawana nguvu ya kupigana na Midiani. Lakini hawa ni wana wa ufalme ambao Bwana alisema watakuwa taifa kubwa. Na niliwahi kukwambia wakati moja, sifa moja ya taifa kubwa ni lazima liwe na nguvu ya kivita. Leo taifa kubwa halina nguvu, wanatawaliwa na Wamidiani. Ni kwa sababu gani? Bwana ameiondoa nguvu yao. Bwana Yesu asifiwe. Amewacha adui watawale. Bwana ndiye nguvu yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote tunamtumainia Bwana, Mungu ndiye nguvu yetu. Siku utakapofanya uovu, Bwana akikuacha, Bwana Yesu asifiwe, shetani anaweza akakumaliza ndani ya dakika moja. Na ukitaka kujua nguvu ya shetani, ukajua ya kwamba anayo nguvu, si katika hali ya kumsifu, lakini ni katika hali ya kukutahadharisha wewe ambaye unatenda uovu. Angalia jinsi ambavyo Bwana alipoondoa uwigo wa ulinzi katika mali za Ayubu. Maana shetani alikuwa anamtafuta Ayubu, lakini Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu na mnyenyekevu mbele za Bwana, na Bwana akazizunguka mali zake na nyumba yake kwa uwigo. Hata wakati fulani Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema, ninatoka huku na kule. Umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye amekuwa ni mwelekevu? Shetani akamwambia, kwani Ayubu anakucha bure? Maana umemzunguka kwa wigo, mali yake yote nayo imeongezeka katika nchi. Shetani akamchongea Ayubu kwa Mungu akasema, gusa mali zake uone kama atakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Wigo wa Mungu ulipoondolewa kumruhusu shetani, shetani alipiga nyumba zile, alipiga watoto, akapiga mali zote, ngamia, kondoo na vitu vyote alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikueleze, nguvu yetu iko kwa Mungu. Ukijitoa kwa Mungu, wewe hauna nguvu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema walipolia wakamlilia Bwana, Bwana akawasikia, akawapelekea manabii, na nabii yule akawaeleza shida yao walioifanya. Ukisoma katika mstari wa 10, kisha niliwaambia mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yao. Watu hawa walianza kuabudu miungu mingine, wakamwacha Mungu wa Israeli, na Mungu akakasirika, wakaenda, Mungu akaweka chini ya mikono ya Midiani. Ukisoma Ezekieli 16:3 utawaona ya kwamba asili ya Israeli ni Waamori. Waamori ni baba yao na Mhiti ni mama yake. Yaani yule unayemwona leo ni Mwisraeli anatokana na baba Mwamori na mama Mhiti. Biblia inaonyesha ya kwamba wakaacha wakaanza kuiabudu miungu ya baba zao wa Amori. Bwana akaghadhibika, ndipo akaweka chini ya utumwa mzito kwa miaka 7, utumwa wa Midiani.
Ukisoma Waamuzi 6 ile ile mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Maana huyu ni Gideoni. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Mstari wa 15, Bwana akamwambia, e Bwana, ni waokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ndipo Biblia inaonyesha jinsi gani Gideoni alipopokea ujumbe wa Bwana. Ukisoma katika mstari wa 24, Biblia inaonyesha Gideoni alijibishana na yule mjumbe wa Mungu, hakujua kama ni malaika wa Bwana. Lakini baadaye akagundua ya kwamba ni malaika wa Bwana pale alipomletea chakula, akanyosha fimbo yake na moto ukashuka ukateketeza ile sadaka ya chakula, na katika ule mwali wa moto uliotoka, yule malaika mjumbe wa Bwana akapaa kwenda mbinguni. Ndipo Gideoni akaogopa sana, akasema, maskini mimi, nimemuona Bwana, sijui kama nitaishi. Ukisoma katika mstari wa 24 wa Waamuzi 6, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Maana yake nini? Maana yake Bwana anamtambua Gideoni kama shujaa, lakini Gideoni yeye hajitambui kama shujaa, maana anaona hana nguvu, anaona hana uweza ambao Mungu anamtambua. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ninataka nizungumze na mtu mmoja. Kuna watu wengi mahali hapa wanaweza wakawa jinsi ambavyo Mungu anawatambua. Haleluya. Gideoni anaambiwa na malaika wa Mungu, anamwambia shujaa, lakini yeye kama Gideoni anajiona hana ushujaa wote. Gideoni anamwambia, Bwana, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yale ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Kitu kikubwa kilichofanya Bwana awaache mikononi mwa Wamidiani ilikuwa ni kwa sababu Biblia inasema walianza kuabudu miungu mingine. Ukisoma Waamuzi 6 mstari wa 10, kisha niliwaambia, mimi ndiye Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mnaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yao. Ina maana walimpa Mungu wa Waamori nguvu ya kutawala baada ya Mungu wa Israeli. Kwa hiyo kilichotokea ni Mungu aliondoa nguvu yake na uwepo wake, lakini walibaki na maneno na historia. Ndivyo ilivyo leo. Wakristo wengi wanasoma Biblia lakini hawaoni udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yao, kwa sababu upo uovu ambao wanautenda, na ule uovu unaletwa na madhabahu zingine za adui. Yawezekana madhabahu ya baba yako au ya mama yako, au yawezekana sio madhabahu yoyote, lakini ni uovu. Hata mtumishi wa Mungu alipokuwa anashuhudia, anakuambia wakati mwingine akianguka katika dhambi aoni uwepo wa Mungu. Amesuka nywele, anakwenda madhabahuni mwa Bwana, Anaomba, anaona pakavu, hakuna ule mpenyo ambao anaupeta. Bwana ameondoka kwa sababu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anaporudi mbele za Bwana na kuyafuata sheria ya Bwana na maagizo ya Bwana, anaanza kuona tena nguvu ya Bwana na upenyo kwenye maombi unaanza kuongea na yeye. Wakati mwingine kuna kijana mmoja yuko katikati yetu hapa, wakati fulani alikuwa anaonyeshwa na Mungu, anasema akikaa tu hivi anasikia nyimbo ndo zinakuja, anaandika, ananiambia siku hizi hapati tena. Nikamwambia kuna mahusiano yako na Mungu sehemu umeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyarudisha mahusiano yako na Mungu, Mungu atarudisha tena mahusiano na wewe, na utaanza kuona tena ule upako wa kupokea nyimbo na jumbe kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine hata sisi tulipokuwa tunakuja madhabahuni, tunakuja madhabahuni, unaona kabisa ukitoka nyumbani au umekorofishana na mama, unakuja hapa kuongea, unaona kabisa leo sio nahubiri, nasoma taarifa ya habari. Mpaka unauliza hivi kuna mmeelewa kitu huko? Wingu lilikuwa gumu. Sio gumu, ni kwamba wewe na Mungu hampo pamoja. Kwa hiyo unachofanya wewe ni kazi yako mwenyewe, Mungu na wewe mpo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukiwafundisha leo vijana kuhubiri madhabahuni, kusimama madhabahuni, siku ya kusimama madhabahuni, jitenge mbali, kaa ujitakase na Bwana, acha umbea, toka nyumbani mwako, nenda nyumbani mwa Bwana, omba, mtafute Bwana atembee na wewe kwenye huduma. Lakini vijana wanataka watoke nyumbani, mtakwazana, shetani ya kuangalii tu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi unaweza ukashangaa mama amechelewa tu kupasi nguo au kuweka chai mapema, umeshaanza kukasirika, unagombana, halafu unatoka nyumbani unaenda madhabahuni. Ukifika madhabahuni unawalisha watoto wa Mungu matango wa chakula hata hayajaiva, kwa sababu haukuzifuata kanuni za kujiweka na kujitenga kabla ya kuingia madhabahuni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo tunapokuambia siri hizi tunakueleza kwa sababu sisi tumepitia, tumeona tofauti ya unapojitenga kabla ya kusimama madhabahuni mwa Bwana na tofauti ya kukaa nyumbani ukalala ukaamka ukaja madhabahuni mwa Bwana. Iko tofauti, watu hao hawalingani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inanionyesha kitu kimoja ambacho nimetamani nikufundishe wewe siku ya leo. Biblia inasema katika Waamuzi 6 mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uikaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee, mstari wa 26, Bwana Mungu wako madhabahu na juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa na kuni za ile Ashera ulioikata. Ndipo Biblia inazungumza katika mstari wa 27, ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo, wakawa mchana, basi aliyatenda usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie kitu kimoja ambacho natakiwa ukielewe. Kitu kimoja ambacho Bwana anakionyesha hapa. Gideoni alijenga madhabahu ya Bwana, lakini ile madhabahu ya Bwana haikupata kibali kutoka kwa Bwana. Na ndiyo maana Bwana anampa maelekezo ya kujenga madhabahu kwa utaratibu wake. Maana ukisoma katika mstari wa 24 wa Waamuzi 6, anasema Ndipo Gideoni akajenga madhabahu ya Bwana huko, akaita jina lake Jehova Shalom. Lakini ukisoma mstari wa 26, Bwana anamwambia tena ajenge madhabahu kwa utaratibu wake. Maana alikuwa anajua huwezi kuijenga madhabahu ya Bwana katika ngome hiyo hiyo ambayo ndani ya ngome hiyo iko madhabahu tena ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka kanuni ya kwanza, bomoa madhabahu ya baba yako iliyo ndani ya ngome hiyo. Ukisha ibomoa madhabahu hiyo ya ngome ya Baali iliyopo ndani, kisha uisimamishe madhabahu ya Bwana. Haleluya! Na ukisha kuisimamisha madhabahu ya Bwana, utoe sadaka, alafu ndipo utakapomwona Bwana anatembea na wewe katika viwango vile ambavyo Mungu anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana umuone Mungu akizungumza kuhusu madhabahu ya mstari wa 26 wa 24. Bwana anaona kanuni ya kwanza ya Mungu, ili madhabahu ya Mungu itende kazi, lazima ubomoe madhabahu za nyumbani mwenu. Lazima ubomoe madhabahu zinazowashikilia. Na zile madhabahu zipo kwa ajili ya kuiba vile ambavyo Mungu ameviwekeza kwetu. Leo mtu huyu anajiona ni mnyonge, anamuuliza, mimi nitawaokoaje wana wa Israeli? Unaniita shujaa, maana mimi hata kwenye kabila letu la Manase sisi ndio maskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajiona mnyonge, lakini ni kwa nini? Lile kusudi la Mungu lililo ndani yake limezimishwa na madhabahu ya baba yake. Na Mungu anapotaka kutembea na yeye anashindwa, kwa sababu iko madhabahu ya baba yake inazuia. Unafikiri ni kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe katika nyumba ya baba yako, katikati ya jamaa zako na katika nchi yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na kule mimi ndipo nitakufanya kuwa taifa kubwa, na yote atakayekubariki mimi nitambariki, na atakayekulaani mimi nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za mataifa watabarikiwa. Ni kwa nini Mungu akumbariki pale pale? Ni kwa sababu Yoshua anaonyesha ya kwamba baba yake na Ibrahimu ambaye ndiye Tera alikuwa ni mtu wa kuabudu miungu mingine, na maana alikuwa na madhabahu ya miungu mingine pale. Mungu asingeweza kukubariki Ibrahimu katikati ya madhabahu, lakini pia vita ya kuvunja madhabahu sio vita nzuri, sio vita. Ndio maana Gideoni alikuwa anasubiri kwanza ka usiku mchana, akawachukua wafanyakazi wake 10. Hata walipoamka asubuhi walitaka kumuua, wakamwambia ni nani ameharibu madhabahu hii ya Bwana? Walitaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo wako watu wengi, yawezekana wengine ni wachungaji wameshindwa kutembea katika uchungaji, wengine ni manabii, wengine ni mitume, wengine Bwana anawatambua. Hata siku ya mwisho Bwana atakwambia wewe mwalimu, lakini toka umekaa duniani hujawahi kutembea katika huduma ya mwalimu. Atakwambia wewe. Kuna wengine wanaenda mbinguni wanaambiwa wewe mchungaji, lakini hajawahi kuwa mchungaji. Ni kwa nini? Iko madhabahu inayozimisha kusudi la Mungu. Wengine hapa ni watu ambao walitakiwa wawe ni matajiri kwa ajili ya kusudi la Bwana. Maana wengine wanawekwa utajiri kwa ajili ya kusapoti huduma za Bwana, kwa ajili ya kusapoti injili ya Bwana, kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane na maskini. Lakini leo ile nguvu ambayo Bwana ameiachilia kwao haiwezi kufanya kazi kwa sababu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uwe na uhakika ya kwamba unatembea katika viwango chini ya makusudi ya Bwana kwa sababu gani? Lakini leo haitoshi. Ziko madhabahu tunazokwenda kusali, madhabahu zile pia zimezimisha ndoto na makusudi ya Bwana kwenye maisha yetu, kwa sababu hazina tofauti na madhabahu ya miungu, kwa sababu hawamwabudu Mungu aliye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaonyesha kwamba ndipo Gideoni alipoivunja ile madhabahu. Alipomaliza kuvunja ile madhabahu, Akaijenga madhabahu ya Bwana, akamchinja yule ng'ombe wa pili na kutoa sadaka, na ile Ashera ya miungu ile ya Baali, ya madhabahu ya Baali akaweka ikawa kama kuni, akateketeza. Biblia inasema ndipo Bwana akaanza kutembea na Gideoni, akaanza kumtia nguvu, nguvu ya kuwa shujaa wa kuikomboa Israeli ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwa na kiu ya kuhakikisha ya kwamba wana wa Israeli wanakombolewa. Hofu aliyokuwa toka nayo mwanzo ya kuuliza maswali mawili matatu ya kwamba itakuwaje, nitawezaje, Bwana anamwambia bila shaka nitakuwa pamoja nawe. Lakini Bwana anashindwa kuwa pamoja na Gideoni kwa sababu iko madhabahu ya Mungu mwingine ambayo iko katikati yao. Kanuni moja ya madhabahu, Bwana anasema mnifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yenu. Unapotengeneza madhabahu ya familia nyingine au ya miungu mingine, ujue hakika Mungu yupo katikati yenu, Mungu wa miungu hiyo. Lakini mnapojenga madhabahu ya Mungu aliye hai, mnamruhusu Mungu wenu aliye hai atembee pamoja nanyi, na baraka nyingi za Mungu zitaonekana kwetu, na yale makusudi ya Mungu aliyotuleta duniani yataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile madhabahu ya Mungu ndiyo inayotutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye nguvu yetu, nguvu ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya baraka. Bwana alishindwa kumbariki Ibrahimu mpaka atoke. Nilikwambia wakati mmoja walipoondoka katika ile nchi na jamaa zao na nyumba ya baba yao, waliondoka na mtoto wa kaka yake na ndugu yake Lutu. Walipoondoka, Biblia inaonekana walitembea pamoja, lakini alipofika pale Bwana akamwambia, nchi hii nitakupa wewe. Akamjengea madhabahu. Toka siku amemjengea madhabahu, mifugo yake ikaanza kuongezeka, maana baraka za Bwana zikaanza kumiminika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana alivyomwahidi. Biblia inasema wakafika sehemu, yeye pamoja na mtoto wa ndugu yake Lutu wakawa na mifugo mingi, wala nchi ile haikuwatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukawa na ugomvi kati yake ndugu kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu, wakagombana kwa ajili ya malisho. Ndipo Ibrahimu akamwambia, tusiwe na ugomvi kati yangu mimi na wewe, ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lutu akaangalia akaliona bonde la Sodoma na Gomora, wakati ule lilikuwa limenawiri kama Edeni, akasema mimi nitakwenda kule. Ndipo akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana aliwabariki. Kwa sababu gani aliwabariki? Ni kwa sababu waliondoka chini ya madhabahu ambayo ilikuwa inakandamiza baraka zao. Ukiendelea kuangalia hata wakati ule Yakobo anakwenda kwa mjomba wake Labani baada ya kukaa miaka 14, Biblia inaonyesha kwamba Yakobo akataka kuondoka. Labani mjomba wake akamwambia, usiondoke, unaona jinsi ambavyo Mungu wako amenibariki, maana ulipokuja kwangu nilikuwa na mifugo michache, lakini sasa mifugo yangu imeongezeka sana, maana Mungu wako amenibariki. Sema mshahara wowote utakao nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya baraka ya agano la Ibrahimu inatembea kwa uzao watoto wa Mungu. Madhabahu ile ya Labani haikuweza kupambana. Na siri moja nikwambie kitu kimoja, kabla ya kwenda kwa mjomba wake Labani, Yakobo alijenga madhabahu. Kwa hiyo ile madhabahu ndiyo ilikuwa ikitembea katikati ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kabla ya kwenda kwa mjomba wake Labani, ambaye mjomba wake Labani alikuwa na miungu mingine, lakini miungu ile haikuweza kufanya kazi kwa sababu kabla ya kwenda kwa mjomba wake Labani alikuwa tayari amemshamjengea Bwana madhabahu, ameiweka nguzo, akamimina mafuta, akasema hii ndio nyumba ya Bwana na nyumba ya Bwana ni madhabahu ya Bwana. Haleluya! Akasema na mahali hapa patakuwa nyumba ya Bwana, na huyu Mungu akinibariki atakuwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitembea naye kwa sababu Yakobo alishajitengenezea madhabahu. Wewe unaenda kukaa kwenye nyumba ina madhabahu mengine, halafu hauna madhabahu. Unataka nani akutetee? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gideoni anakaa kwenye nyumba ya baba yake, kwenye ngome ya baba yake, na baba yake ana madhabahu mengine, lakini yeye hana madhabahu. Ndipo Bwana anamwelekeza jinsi ya kutengeneza madhabahu ili aweze kutawala na kumtia nguvu. Hata mimi na wewe, ili tuweze kutembea katika kusudi la Bwana. Haleluya. Ili tutembee katika baraka ya Bwana na yale makusudi ya Mungu yaliyoamriwa kwetu toka tukiwa tumboni mwa mama zetu zianze kufanya kazi. Ni lazima tuwe na madhabahu, lakini ni lazima tuvunje madhabahu za baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za mama zetu, madhabahu za mababu na mababu. Maana wakati wanafanya maagano na miungu yao, sisi tulikuwa katika viuno vyao. Biblia inasema Ibrahimu alipoingia agano na Mungu, kina Isaka, kina Yakobo na taifa lote la Israeli lilikuwa kwenye viuno vyake. Na ndio maana Mungu alimuonyesha wakati ana mtoto, alimwambia toka nje, tazama juu, akaona nyota nyingi, akamwambia hivi ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Bwana anamuonyesha uzao wake, lakini uzao ule ulikuwa kwenye viuno vyake, ya kwamba hata sisi japo hatukuwaona babu zetu wengine, lakini wakati mababu zetu wanaenda kuabudu kwenye miungu mingine, sisi tulikuwa kwenye viuno vyao. Na ndio maana Biblia inasema japo hawapo, lakini uovu wao umetembea pamoja na sisi. Na ndio maana Mungu anasema katika vile vizazi ambavyo vitakuwa vijamwabudu, anasema laana zitawafuata tangu kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Kwa nini tupate mpaka kizazi cha tatu na cha nne? Ni kwa sababu wakati wanafanya maagano na miungu mingine, wanaabudu miungu mingine, sisi tulikuwepo kwenye viuno vyao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nitawaelimu maelfu elfu wanimchao na kuzishika amri zangu. Maana wakati sisi tunawacha tunamcha Bwana, kwenye viuno vyetu uko uzao wetu, Bwana atatubariki hata badala yetu. Ibrahimu hayupo, lakini Isaka alitembea na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akatembea na baraka, watoto wake 12 wakatembea na baraka. Mpaka leo Bwana anatembea na baraka katika uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi na wewe ni uzao wa Ibrahimu katika Yesu Kristo, maana tumezaliwa mara ya pili. Na ndio maana Yesu alikuja kuweka kanuni nyingine ya kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anamuuliza, itawezekanaje ya kwamba niingie tena tumboni mwa mama yangu nizaliwe mara ya pili? Akamwambia, wewe ni mwalimu katika Israeli, hilo jambo lijue. Tuliloliona tunalishuhudia, tunaolijua tunalinena. Yesu anamwambia ya kwamba mimi ninawaona watoto wanazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yohana anazungumza, anasema yoyote aliyemwamini Yesu alipewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hawa ndio uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anamwambia Nikodemo, unachokiona ndicho unakishuhudia. Anamaanisha kwamba mimi ninaona watu wanaoniamini mimi wanazaliwa mara ya pili, na hichi ninachokijua ndicho ninachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liko jambo moja kubwa katika kizazi hiki tunachoishi. Shetani hajaanza leo mchezo huu.
Shetani amezigeuza madhabahu za Mungu zimekuwa ni madhabahu zisizokuwa na uwezo tena wa kutoa baraka na kuachilia vipawa na karama zitakazomzalia Bwana matunda. Maana shetani yuko ulimwenguni mote kulipinga kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo Bwana analiangalia kanisa hili la sasa ni kwa sababu madhabahu hizi tunazozijenga zengine ziko chini ya manabii wa uongo. Madhabahu hizi ambazo wengine wanaenda kuabudu ziko chini ya madhabahu za manabii na watumishi wa uongo. Wanalitaja jina la Mungu bure na Yesu Kristo, lakini ukweli ni kwamba bwana wao ni shetani. Na makanisa ya uongo na manabii wa uongo ni mengi, yameachilia laana kwenye maisha ya watu na kuondoa vipawa vingi ambavyo vilitakiwa vitumike kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaenda kuabudu katika madhabahu hizo, lakini badala yake vile vipawa na karama na nyota zao zinaibiwa, zinapelekwa kwa ajili ya kufanya kazi nyingine ya adui, na wao wanabaki hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu, unapokuwa unasali katika madhabahu sahihi ya Mungu na unapokuwa na uhakika hauna madhabahu yoyote kwa baba yako na mama yako umeshazivunja, kama sheria ya Mungu inavyosema, bomoeni madhabahu, maana miungu yao itakuwa miiba kwenu, nao watakuwa tanzi. Hebu niulize, miungu yake itakuwa miiba maana yake nini? Hebu tafakari, kazi ya mwiba ni nini? Kazi ya miiba ni nini? Ni kushona. Hey. Hawezi kwenda katika njia ambayo Mungu anataka uende, kwa sababu kila njia utakayotaka kwenda hivi, nataka nikiuliza, ukiona njia hiyo wameweka miiba utapita? Sasa miungu yao inapofanyika kuwa miiba kwetu, maana yake nini? Zile njia ambazo sisi tulitakiwa twende tupate baraka, unakuta miungu imeshaweka miiba, huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kwenda. Na wakati mwingine miiba nimeiona, wakati mwingine hata kule kijijini unakuta mang'ombe makubwa yamefungiwa kwenye boma tu lina miiba tu, pembeni wameweka miiba. Yule ng'ombe akienda akifanya hivi tu miiba kigusa. Watu wengi wamefungwa na miungu yao, kwa sababu miungu imewatengenezea boma la miiba, hawawezi kuvuka, hawezi kutembea zaidi ya mipaka waliowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wanapoenda miiba ile imekuwa ni kwazo. Ndivyo ambavyo Mungu anazungumza katika neno lake ya kwamba bomoeni madhabahu za miungu yao, msipoibomoa itakuwa miiba, lakini pia itakuwa ni tanzi kwenu. Ninataka nikwambie kitu kimoja ambacho ninatamani ukitafakari leo kwa haraka haraka kabla sijakwenda kuhatamisha somo langu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wakati wote pale Bwana alipotaka kukaa katikati ya watu, alitaka madhabahu ijengwe. Na mahali popote ambapo Bwana aliondoka, aliruhusu madhabahu yake ivunjwe. Angalia wakati ule kanisa la Mungu kule Shilo lilipofanya dhambi, nini kilitokea? Lilipofanya dhambi, Mungu alilichukua sanduku lake la agano na kulipeleka kwa Wafilisti. Kuhani Eli ambaye alikuwa ni kuhani wa madhabahu wakati ule, Biblia inasema alikuwa ni mzee tena mnene. Alipopata taarifa ya kwamba madhabahu ya Mungu, sanduku la Bwana limetokolewa, Biblia inasema akavunjika shingo akafa. Watoto wake wawili, Finehasi na mwenzake, walikufa siku moja kama Bwana alivyoahidi kule walipokuwa katika vita. Mke wake aliposikia ya kwamba mume wake amefariki vitani, naye akiwa katika hali ya uchungu, Akajifungua mtoto, lakini naye akafa. Akamwita jina akasema, utukufu wa Bwana umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alimwita jina hilo Yakobo, utukufu wa Mungu umeondoka. Maana yake madhabahu ya Shilo wakati huo ikafa, maana ilikuwa na machukizo. Bwana akamwandaa kuhani mwingine na nabii mwingine aliyekuwa anaitwa Samueli. Na hata baada ya muda mrefu, ukisoma katika Yeremia 32 mstari wa 28 na kuendelea, basi Bwana asema hivi: tazama, nitautia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Na Wakaldayo wanaopigana na mji huu kuuteketeza pamoja na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia Baali uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha. Mstari wa 31 katika Yeremia hiyo 32 inasema, kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile walipoujenga hata siku ya leo, ili niuondoe usiwe mbele zangu. Mstari wa 34, bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu ili kuninajisi. Waliweka machukizo kwenye nyumba iliyoitwa kwa jina lake ili kuninajisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka niongee na wewe. Wakati Mungu anataka kuupiga mji wa Yerusalemu na kuuteketeza, ni kwa sababu moja kubwa: ile madhabahu iliyojengwa kwa jina lake ilikwisha kutiwa unajisi. Kwa hiyo haikuwa tena madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuweza kukaa katikati yao. Kwa hiyo Mungu akamtokea Yeremia nabii akasema, ile nyumba yangu itateketezwa na zile nyumba zao ambazo juu ya dari zake wameweka miungu mingine, atakuja Mkaldayo aiteketeze, na watu hawa wote watachukuliwa uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Hata leo tunapoongea, zipo madhabahu zinazoitwa kwa jina la Mungu tu, lakini zimekwisha kunajisiwa. Maana ndani ya madhabahu hizo wameingiza machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama haitoshi kuita nyumba ya Mungu kwa sababu humo ndani alijenga mchungaji, kweli ni nyumba iliyotengenezwa na Mfalme Sulemani, kweli ni nyumba ambayo vifaa vyake na mali zake za ujenzi zilitengenezwa na Mfalme Daudi, na yale machukizo yameinajisi nyumba ya Bwana. Leo kuna machukizo mangapi katika nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka usome Yeremia 32 mstari ule. Hapana, nataka usome Mambo ya Walawi 18:22. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 18:22, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Leo tunazo nyumba za Mungu ambazo watumishi wanaosimama katika madhabahu hizo ni mashoga, na watumishi hao wengine wanasapoti ushoga. Yako makanisa kabisa. Tena nimeona mpaka zaidi wenzetu wa kule ndio wako wazi zaidi, lakini kuwa wazi kule haimaanishi kwamba huku hakuko wazi, kuna mambo yanaendelea. Unaona kabisa kanisa linasapoti ushoga. Kama kanisa likisapoti ushoga, maana yake madhabahu hiyo imeshakunajisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji wa kanisa hilo ni mwanachama ushoga, maana yake madhabahu imenajisiwa. Mungu atulee. Lazima uwe macho, ujue mchungaji anayekuchunga ni mchungaji wa namna gani. Sasa hivi dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi anakuonyesha, anakuambia mpaka vikatuni Vinavyoonyeshwa watoto wetu vinasapoti na kuachilia roho za ushoga kwa watoto wetu. Maana yake nini? Tutegemee kuwa na kizazi chenye mashoga wengi kinachokuja. Wazazi wengi watalia, wazazi wengi wataugua, kwa maana watawaona watoto wao wa kiume wakiolewa na watoto wengine wa kiume. Hii ni hali mbaya kwa kanisa, na hao watu watatembea na watafungua makanisa, na ulimwengu mzima sasa unawasapoti, unasema hii ni haki, ni haki yao. Na kitu chochote kikishasapotiwa na wenzetu, hii ngozi sijui kwa nini ina shida, ikiona hela inachanganyikiwa. Yaani sisi ukitaka ni kupewa tu hela, ukiambiwa bwana, hebu nenda kahubiri kasapoti ushoga, wamekupa hela ya maana, basi unamsaliti Mungu wako. Leo machukizo yako madhabahuni mwa Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 7:25, na sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yako madhabahu nyingi za Mungu leo zimejengwa na pesa za watu ambao hizo pesa Mungu hazikubali. Ziko madhabahu nyingi zimejengwa, na ndio maana mimi nawaambiaga Wakristo, tamanini kujenga kwa pesa yenu, hata kama ni shilingi 10, 1,000, 2,000, lakini mtatamani mkipiga panda mkatamani kujengewa na pesa za madhabahu zingine, Mungu anaondoka kwa sababu pesa zingine ni machukizo. Bwana Yesu asema, anasema usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwawe iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yapo makanisa ambayo yanachonga sanamu yanaweka, yale yote ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fedha za wale ambao si watu safi ni machukizo. Lakini anazungumza katika Kumbukumbu la Torati ile 7:26, anasema na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kwa kitu cha haramu mfano wake ukichukie kabisa na kukataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharimishwa. Leo mtumishi wa Mungu anatushuhudia jambo zuri. Anatuambia hata dukani mwake akaota ghafla wanakuja vijana wawili wanakwambia hapa ni kwetu. Kwenu. Anaita na mashahidi, eti anaita na mashahidi kwenye ndoto. Jamani, hebu angalieni hawa vijana waliochanganyikiwa. Wanasema hivi, yoyote aliye na chetu hapo ni kwetu. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama ndani ya madhabahu kuna kitu cha shetani, hapo ni kwa shetani. Hata kama mnaliitia jina la Bwana, hata kama mnanena kwa lugha, hatuwezi kujua hizo ni lugha za namna gani. Inawezekana mnaruna lugha zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna kitu cha shetani, hapo ni pa shetani. Biblia inazungumza katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Leo kuna madhabahu mangapi? Kuna kina mama wanapanda madhabahuni na suruali. Hivi unafikiria madhabahu za namna hiyo Mungu anazifurahia? Hao watu wamenajisi madhabahu ya Mungu. Hivi unafikiri kwenye madhabahu hizo unapokwenda kusali, yeye aliyechukizwa na madhabahu hizo anafurahia ibada hiyo? Au ni lini mlitubu na kuungama na kumwambia Bwana tunaomba toba kwa ajili, lakini baada ya kutubu mmemaanisha kwamba mmeacha?
Lakini leo kuna watu wangapi wanavaa nguo za ajabu? Bwana Yesu asifiwe. Tena kina mama mnatakiwa mtubu kwa ajili ya mama wengine, kwa sababu wamenajisi madhabahu, wanavaa vimini, leo wanaweka mawigi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapanda mbele ya madhabahu ya Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu. Kwa jinsi gani Mungu amekasirishwa na madhabahu, machukizo. Bwana Yesu asifiwe, yameingizwa. Wengine wanakuja kabisa na vikonkodo vyao hadi madhabahuni. Si viatu virefu simekataza. Na kwenye pochi za kina mama kuna mambo kadha wa kadha humo ndani. Unamkuta mchungaji wa kike amekuja kanka amepanda mpaka hapa na kapochi kake kakaweka pale, humo ndani kuna sijui nini, kuna machukizo matupu. Hivi ni kweli Mungu anachangamana na vitu hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikufungue upate kuliona kanisa la Mungu lilivyo, na upate kuona kama madhabahu tunazo kwenda kusali sasa zinazo nguvu ya kuachilia baraka za Ibrahimu kwenye maisha yetu. Kama Yakobo tu alipotoka kwa mjomba wake Esau, Bwana akamwambia nenda kanijengee madhabahu pale nilipokutokea Betheli ulipokuwa unamkimbia ndugu yako Esau. Akamwambia ondoeni miungu iliyo katikati yenu, msiende kujenga madhabahu yangu mkiwa na miungu katikati yenu. Ina maana Mungu hachangamani na miungu wala na vitu vitokanavyo na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ndipo Yakobo akawaambia wajakazi wake na watu wote, akawaambia ondoeni miungu migeni katikati yenu. Biblia inasema ndipo akaitoa miungu yao, wakaondoa na pete zilizo masikioni yao. Maana yake pete hizo ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaondoa, na Biblia inasema wakaiweka yote katika ile Mwamori uliyepo Shekemu. Na walipoiacha pale, walipoondoka, Biblia inasema utukufu wa Bwana uliwafunika na hofu ya Mungu ikaipata miji yote waliokuwa wakipita, hata hawakuweza kuwafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza na Mungu. Ninapozungumza ya kwamba madhabahu ya Mungu inahusika na hatima ya baraka juu ya maisha yako, ni lazima pia uwe na uhakika mahali unaposali hakuna machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima uwe na uhakika pale unaposali hakuna machukizo, kuanzia kwa mtumishi. Maana watumishi wamepewa kondoo na Bwana amesema atawadai kondoo mikononi mwao. Na ndio maana Biblia inasema huwezi kuongozwa na kipofu alafu na wewe kipofu na mkaenda salama. Biblia inasema kipofu akimwongoza kipofu mwingine, wote watatumbukia katika shimo. Hakumaanisha shimo lingine bali ni kuzimu. Huwezi kuongozwa na mchungaji kipofu au makuhani kipofu alafu mnasema tunakwenda mbinguni, wote vipofu, hamjui njia, mnakwenda mnadumbukia, wote mtapotea. Ndivyo ambavyo madhabahu za siku hizi haziachilii baraka kwa watoto wa Mungu, bali madhabahu nyingi, kwa sababu ni za miungu mingine, zimezimisha kusudi la baraka la Mungu kwa watu wengi, kama ambavyo madhabahu ya baba yake na Gideoni yule ilivyozimisha kusudi la Mungu lililo ndani ya Gideoni la kumfanya kuwa shujaa ili awaokoe wana wa Israeli. Haikuweza kutimia. Hata Mungu alipotafuta upenyo hakuweza kuona upenyo zaidi ya kumwambia bomoa hiyo madhabahu. Ukibomoa madhabahu hiyo, usiku huu jenga madhabahu nyingine, alafu nitolee sadaka.
Ukishatimiza kanuni hiyo, mimi nashuka, halafu utaona jinsi ambavyo nitatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Ezekieli 8 ule mstari nasoma wa 5 na wa 6, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini. Tazama, upande wa kaskazini mwa mlango ilikuwepo sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Hii ni kwenye madhabahu ya Bwana, anaonyeshwa kuna sanamu, lakini inaonyesha ukienda kwa macho ya damu na nyama huwezi kuona sanamu, na maana anaonyeshwa kwenye maono. Mstari wa 6 Ezekieli 8, akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani hayo machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Ina maana Mungu anasema yale machukizo wanayoyafanya patakatifu pake panamfanya Mungu aondoke aende mbali, hayuko tena. Machukizo yanapofanyika kwenye madhabahu ya Mungu yanamfanya Mungu asikae katika madhabahu hizo. Maana yake yuko Mungu wa yale machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kanisa la leo limevunjwa vunjwa, halina Mungu tena. Mungu amekwenda mbali na patakatifu kwake kwa sababu ya machukizo yanayofanyika. Watu hawapaheshimu tena. Mtu mmoja ananiuliza, mtumishi, kwa nini hapa ndani tuwekeweke kidogo urembo, wekeweke kidogo chora chora kidogo na nini na nini na weke? Nikamwambia, sikiliza, unajua hatufanyi tu madhabahu kwa jinsi tunavyotaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ananasa na ana mbinu nyingi. Madhabahu nyingi siku hizi zimewekwa vitu vingi, vingine vimewavutia shetani. Hivi unajua hata michoro tu kwenye madhabahu ya Mungu inamvutia shetani kukaa kwenye madhabahu hizo. Unaelewa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaniambia katika Ezekieli 8 mstari wa 7, akanieleta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Mstari wa 8, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaendelea kusema, akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayofanya. Basi nikaingia nikaona, tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira ya vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepangwa ukutani pande zote. Machukizo. Usijiwekee vitu ambavyo Mungu. Mimi naona hata kwenye baadhi ya madhabahu za watu wameweka TV. Ndugu yangu, uwe na uhakika hicho TV sio kifaa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie, wako watu wengi wameshuhudiwa na wameonyeshwa kwamba TV ina connection moja kwa moja na kuzimu. Nenda kasome na ukafahamu. Unapoweka vitu, unaona kama unaiweka madhabahu inakuwa ya kisasa, unaona kama inawavutia watu, unaona kama inapendeza, lakini ndipo unamkaribisha adui, anaweza kumiliki, maana kilicho chake kinamfanya na yeye akae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotaka nikwambie katika ibada hii ya leo, angalieni machukizo yasiingie katika nyumba ya Bwana. Usiku wa leo nilipokuwa ninaomba, nikaomba sana, maana nilikuja nimechelewa kidogo, nilikuwa na kazi ya kuandaa somo. Nikaomba sana na nikamuuliza Bwana, ninataka uniambie ni nani leo atakayetumika katika madhabahu ya Praise. Mimi nimekuja jioni usiku, sijui ni nani, na nataka nikwambie jambo hili.
Sijui ni nani yupo anaimba praise, lakini nikaanza kuwataja mbele za Mungu. Yupo mtu mmoja ambaye Bwana aliniambia asiimbe praise leo mpaka atakapojitakasa. Nikamtuma katibu, nikamwambia nenda kwa mtu yule, mwambie aje huku juu. Yule mtu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi na mapema nimemkuta madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba tena please, msifanye kazi ya Bwana kama kazi ya baba na mama. Hii ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaifanya kazi ya Mungu, tusiingize vitu najisi. Siku ya Jumamosi ni siku ya kujitakasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu. Tunapojitenga, tunajitenga na uovu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki tufike sehemu tuanze kufukuzana alafu jisikie baadaye ubaya. Mtu huyo nilimtuma katibu, hata katibu mwenyewe hajui kama yupo au hayupo, akaenda kuuliza, akamwambia mtu huyo yupo, akaambiwa hayupo, akapanda kule juu. Nikajiuliza, Mungu ananiambia mtu huyu asiimbe, na kwa kanuni ya praise mtu asipolala hatakiwi kuimba, asipokuja kukesha. Nikajua huyu mtu hataimba. Sasa nikamuuliza Mungu, mtu huyu anajulikana hawezi kuimba, leo unaniambia asiimbe, nije tena kule juu nimuongoze sala ya toba, kwa nini? Nikagundua kumbe Mungu hasemi uongo. Nikashangaa nimemkuta mtu huyo anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba tena, na mimi kila siku nitamuuliza Mungu ni nani katikati ya praise ambaye hajakaa vizuri kwa ajili ya kuomba. Yaani ukiona ninakukataza siku hiyo usiimbe madhabahuni, usiniulize swali, ujue Mungu amekataza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona nimekuita kule juu, nimemtuma katibu kaniitie mtu fulani, nikakwambia usiimbe kwa sababu yako machukizo na dhambi juu yako, usiniulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaulizana baadaye. Ninawaomba, hii kazi ni ya Mungu. Hakuna madhabahu ya mchungaji wala madhabahu hii ni madhabahu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ameifia, amemwaga damu ili paweze pakawa pana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tutembee katika kusudi la Mungu, na yale maelekezo tunayopeana ni maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kadiri tunavyooneana huruma, tunavyopeana, tunasema mwache tu, ndivyo ambavyo tunayakaribisha machukizo yanaingia ndani ya madhabahu ya Bwana. Na yatakapokuwa yameshika kasi, Bwana anaondoka, anawaacha pale. Mtabaki tuna historia, lakini Mungu hayupo. Kama vile madhabahu ya Mfalme Sulemani ilibaki tu ni madhabahu ya Mungu, lakini Bwana amesema nimekwisha kuondoka, maana pamejaa machukizo, maana pamejaa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tulinde madhabahu ya Mungu, tuhakikishe ya kwamba Mungu atoki madhabahuni pake, kwa sababu hanaweza kuondoka iwapo sisi tunakaribisha machukizo, iwapo sisi tunaleta uovu. Na ndio maana madhabahu nyingi za makanisa leo haziwezi kuachilia baraka za Ibrahimu, bali zinazimisha ndoto ya kimungu, kwa sababu madhabahu zile zimeletwa ili kuiba vipawa na karama na vipawa vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuwekewa mkono, lakini ule si mkono wa baraka, ni mkono wa laana.